Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwa nini ulitukumbusha kuhusiana na Samson Maisha?
Ni kwa sababu dhana ya Watanzania wengi wanafikiri kuto kupigana na Twaha labda namuogopa au namhofia, lakini nimejaribu kuzungumzia story ya Samson Maisha kwa sababu Samson Maisha kimuonekano anaonekana ni boxer ambaye alikuwa tafu zaidi kwangu, na ni wakati ambao sikuwa matured katika mchezo kama nilivyo sasa. Kwa hiyo kama nilikuwa na ujasiri wa kupigana na Samson Maisha miaka hiyo ya 2018, 16, maana yake nilikuwa na usubutu na ujasiri angali nikiwa mdogo sana kiumri na mdogo kimchezo. Kwa hivyo leo vipi niweze kukataa kupigana na mtu kama yeye ambaye sioni ile fitness ambayo niliiona kwa Samson Maisha wakati ambao napigana nayo, lakini pia wakati ambao napigana na Alibaba Ramadhani. Alibaba Ramadhani wakati napigana naye nafikiri alikuwa ni Alibaba tafu kuliko yule ambaye wanapigana naye watu sasa. Kwa hiyo sijioni kama nidhamu ya boxer kuwa na mwili mkubwa ni kitu ambacho nakihofia.
Lakini amekuwa akikuhitaji wewe kwa muda mrefu, na mwisho wa siku alisema huyu akisaini huyu Mdigo kazi atakuwa nayo, akikubali tu siku kusaini. Hatimaye leo umesema kwamba unatamani mapromota kama wapo waweke mzigo upigane naye.
Nilizungumza na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma nikamueleza dhamira yangu juu ya hilo pambano. Sasa nafikiri yeye anaweza kuwafikia watu wenye mamlaka za juu kuweza kuliruhusu hili pambano, kwa sababu hata kama litatokea is not for small money, unajua itakuwa ni kazi kubwa, kwa sababu sifikiri kama promoters wanafikiria hili pambano ili wafurahishe watu. Sifikiri kama promoters wanaandaa hili pambano ili kuonekana wanaweza kuandaa. Wanasikia watu wanafikiria kulifanya katika wigo ya biashara. Kwa hiyo sibezi uwezo wake, lakini hawezi kunipiga
Una uhakika kwa namna ambavyo juzi amecheza?
100%. Sio kwa namna ambavyo juzi alicheza, yani ni kwamba mimi namjua boxer yule zaidi ya mwaka mmoja nyuma. Lakini sasa wakati mwingine inabidi kutulia tu kwa sababu watu wanaenda na kubadilika, sio. Kwa hiyo sizungumzii kuwa ni dhaifu, lakini kwa kiwango alichonacho sio rahisi kwangu kama unavyotazama.
Ana kiwango cha aina gani kushindwa wewe kukupiga?
Ngumi hazina mwenyewe, anaweza akanipiga, siwezi kusema atashindwa kunipiga, lakini yani sio rahisi kivyo. Kama katika mitego midogo kama ile kwake inaweza kuwa changamoto ya kuwapelekea washabiki wake kulalama, sifikiri kama itakuwa mechi rahisi kupigana na mimi.
Unadhani mechi?
Anaweza akakubali, lakini matokeo hayawezi kuwa rahisi. Yaani sionekani kama mnavyonitazama nafikiri.
Lakini pia uliwahi kusema wewe hupigani tena na bondia wa Tanzania, na niliwahi kukuhoji kwenye simu ukasema focus yako haiko tena.
Mimi haiko kabisa, kusema ukweli haiko kabisa.
Imekuwaje kwa Twaha?
Na ndio maana nikakwambia kama itatokea sio kwa hela madafu. Umeelewa? Kwa sababu hili ni jambo la kibiashara. Lakini silitegemei, haliko akilini kwangu. Yaani sifanyi mazoezi nikimwazia yeye. Lakini kama itatokea maana yake kwamba kuna dau langu, watu wakifika fight itakuwepo. Lakini siwezi kuongea kwenye media kwa sababu pambano hili haliwezi kufanywa na Shomari Kimbau wala hawezi kulifanya James Sangi. Sijui kama umeelewa. Yeah.
Lakini pia watu wanaweza kujiuliza pengine kumtaja Twaha katika fight yako hii ambayo unaenda kucheza tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 mwaka huu kule Zanzibar, huenda ikawa ni kiki ya kulipeleka pambano lako mjini.
Sifikiri kama ni hivyo kwa sababu sikuzoea kutaja majina ya mtu yoyote wakati wa nyuma, na bado event zangu, press zangu zinakwenda viral na watu wanafuatilia. Yaani yeye ana nguvu gani labda ya kusema kwamba jina lake ukilitaja ndio linakupeleka mjini? Mimi siishi kwa mambo hayo kwanza.
Watu wanaweza wakahisi kwamba leo umemtaja ili
Hao ni watu, mimi nazungumza mimi na wewe Somba. Mimi hayo sio maisha yangu. Kwa hiyo kama basi anafikiri au nisameheni kwa kumtaja bondia wenu.
wetu sisi sio bondia mwenzako,
Nisameheni kwa kumtaja bondia wenu. Nisameheni kwa kumtaja. Si nimesema nimemtaja bondia wenu ili anipeleke mjini. Nisameheni kwa kumtaja bondia wenu.
unaniweka kwenye matatizo.
Nisameheni.
Kwa nini anapaka piko? Wakati watu wanasema ile ni black anachorwa kwa ajili ya kuweza kama kutengeneza ubunifu. Wewe umepiga Durant, umepiga shati,
Na shida ya macho labda sioni vizuri. Ni penseli ile pia sio piko.
leo umeamua.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.